Mheshimiwa Ayubu ametoa agizo hilo kwenye jengo la ofisi ya uvuvi kijiji cha Uroa katika kikao maalumu cha kujadili mivutano iliyopo kwa wavuvi wa nyavu wa kijiji cha Chwaka, Marumbi, Uroa na Charawe kwa lengo la kupatiwa ufumbuzi wa kudumu.
Wanadamu bwana, kama maji, ukiwazuia huku watatafuta pa kutoboa, ukiwazuia huku watengenezee upande mwingine, kwamba jamani, msende huku lakini nendeni huku, hamtavutana. Lakini kadri siku tunavyozipeleka mbele, hakuna mbadala, basi hawa watu lazima watafanya wanayoyafanya.
Sheha wa shehia ya Uroa ndugu Hassan Mambo amefahamisha kuwa mgogoro huu ni wa muda mrefu ambapo kiini chake ni mvutano uliopo kati ya wavuvi wa Chwaka, Uroa na Marumbi kuhusu uharibifu wa eneo tegefu ambalo limepigwa marufuku na serikali kutokana na uvuvi haramu.
Tukae kikao, tupange mikakati, tusende tu hivi hivi, tutaendelea kuharibiana mitego. Lakini tukikaa hapa tukipanga mikakati kwamba jamani, ili tuanze kwenda kuvua basi tuwe na moja, mbili, tatu.
Aidha, mwenyekiti wa kamati ya shehia ya Chwaka ndugu Ramadhani Yusuf Mkanga amesema pamoja na uharibifu huo unaofanywa katika eneo tegefu, madhara mengine yameanza kujitokeza katika maeneo ya hifadhi wa msitu wa Jozani kwa kukatwa miti kutokana na wananchi wa maeneo hayo kuzuiliwa kufanya uvuvi.
Wamiliki wa zile kampuni ambao wanavulia zile wavuvi wa zile nyavu, nimekaa nao pamoja na nikazungumza nao pamoja na wazee wa mji wa Chwaka. Jamani, hii hali mnaiona inavyokwenda sasa, watu wanaumia, msitu wa Koko unaumia, wazee wetu kwa maandazi mitaani. Sasa zile pesa shilingi 2 wanapewa ndugu yetu kwenda skuli haipatikani.
Naye mkuu wa wilaya ya Kati ndugu Mashavu Sukwa ameahidi kufuatilia kwa karibu matatizo ya wananchi wa maeneo hayo sambamba na kuyasimamia maagizo yaliyotolewa na kaimu huyo wa mkoa. Nikiripoti Habiba Hamis Musa wa ZBC.